Mwana HAS_BILLION kutokea eneo la tukio, kama ambavyo inaweza kuwa unaona, of course usalama umekuwa ni mwingi, watu wanahakikisha kwamba karibia kila jambo ambalo linaendelea hapa linakuwa linafanyika sawa na vile ambavyo inatakiwa iwe. Tumekuja mpaka eneo la tukio mara baada ya kuweza kuona video ambazo zinasambaa mitandaoni zikionyesha mtu ambaye alikuwa anafyatua risasi. Nadhani kwa wale ambao wamepata ya time ya kuweza kutazama video watakuwa wamejionea. Lakini pia unaweza kuwa unaona hapa ndio eneo ambalo la tukio lilikuwa linafanyika. Magari ambayo yalikuwa yako kwenye msafara yamesimamishwa pale. Unaweza kuona gari ambayo inatokea Makumbusho Posta imesimama, lakini pia kuna gari zingine ambazo zimesimama na uongozi wa usalama wote wameshafika hapa kuhakikisha kwamba mambo yote yanakuwa sawa. Lakini kona zote ambazo ni za eneo hili zimeweza pia na zenyewe kuwekewa usalama kuhakikisha kwamba tukio kama hili pia halijitokezi. Lakini pia unaweza ukawa unaona ni kwa namna gani ambavyo wameweka vizuizi vya aina mbili. Nadhani unaweza ukawa unaona kuna kizuizi cha kwanza cha magari ambayo yanatokea maeneo ya daraja la Sarenda kuja maeneo ya Makumbusho, na chenyewe pia kimeweza kufungiwa. Lakini pia kuna kizuizi cha pili cha magari ambayo yanatokea maeneo ya Makumbusho kuja huku daraja la Sarenda pia na penyewe pia pamefungiwa. Lakini vyote hivi ni kuhakikisha kwamba usalama unazingatiwa. Nilikuwa natazama ile video, kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kuitazama vizuri, ilikuwa inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo risasi zilikuwa zinafyatuliwa. Mwana HAS_BILLION kiukweli kabisa imeweza kuleta kidogo jambo ambalo ni tafaruki. Tutaenda kuongea pia na watu ambao ni mashuhuda wa eneo la tukio ambao wameweza pia kushuhudia kile ambacho kimejitokeza, nao pia tusikie wao watasemaje kwa kile ambacho kimeweza kujitokeza. So endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kupokea taarifa hizi kutoka eneo hili ambapo risasi zimerindima. Mwana HAS_BILLION, hili ni gari ambalo wakati tukio linajitokeza lilikuwa eneo la tukio, lakini pia eneo hili lote kama ambavyo unaweza kuwa unaona kwamba limezuiliwa, ulinzi ni mkali kuhakikisha kwamba usalama unakuwa vile inavyopaswa. Lakini kama nilivyokuelekeza kwamba eneo hili ambalo unaona maji yako yanamwagwa hapa ni eneo ambalo tukio pia limejitokeza, na kinachoendelea sasa hivi ni kuhakikisha kwamba wana clear kabisa, wana clear kila kitu ambacho kinaweza kawa kinaonekana hapa, na kama ambavyo unaweza kuwa unaona pia wako wanafanya usafi. Eneo hili ndipo ambapo tukio limeweza kujitokeza. Mwanzoni nilikuelezea kwamba ukitoka eneo hili ukaelekea huko ambapo kameramani anaelekeza, unakuwa unaelekea maeneo ya Posta, yani ni maeneo ya Posta, na wale ambao wanafahamu nadhani hii njia sio ngeni, ni njia salama kabisa ambayo huwa haina matatizo. Lakini this time around kama ambavyo unaweza kuwa unaona ndio tukio limejitokeza karibu na ubalozi huu wa Ufaransa. Lakini pia nimepata nafasi ya kuweza kuona watu wengi ambao wamefika hapa, kama ambavyo umeweza kusikia mashuhuda akiwa anazungumza, na tunaendelea pia kuongea na baadhi ya mashuhuda nao pia waweze kutuelezea kile ambacho wao walikishuhudia lile tukio ambalo namna ambavyo waliweza kuliona. Hiyo ndio hali ambayo inaendelea kutokea maeneo haya ya barabara hii ya kuelekea maeneo ya Sarenda. Vile vile mwanzoni kabisa naipokea hii taarifa ilikuwa ni kwenye mitandao ya kijamii. Najua wale ambao pia walipata nafasi ya kuweza kushuhudia hili nadhani watakuwa waliona. Waliposti watu wengi wakiwa wanaonesha namna ambavyo tukio lilitokea. Ilikuwa kiukweli kabisa ni gumzo sana mitandaoni. Nadhani Mwana HAS_BILLION, hebu tuungane pamoja kuendelea kutazama baadhi ya maeneo. Yeah, kuanzia kizuizi ambacho mnakiona Mwana HAS_BILLION kutokea maeneo kama unatokea Makumbusho kuja Posta, ni maeneo ambapo wameweza kuweka usalama kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa salama kabisa. Lakini ukigeuza kamera na kuangalia maeneo haya kama unaelekea daraja la Sarenda kuelekea Kariakoo Posta, huku pia ndipo ambapo njia huwa tunazitumia kwa ajili ya usafiri wa kila inapoitwa leo, na hapa ndipo ambapo tukio limeweza kujitokeza. Lakini something ambacho naweza nikazungumzia ni kwamba ulinzi umeimarishwa kama nilivyokuambia mwanzoni kabisa, ulinzi umeimarishwa, wanahakikisha kwamba usalama unakuwa ni mkubwa ili pia tukio kama hili ikiwezekana lisije likajitokeza kwa mara nyingine. Nachoweza pia kukuambia Mwana HAS_BILLION, endelea kutune in tuweze kusikia pia watu watasema nini kuhusiana na hili tukio, lakini pia kulingana na eneo ambapo limejitokeza ni sehemu ambapo pia watu hawajategemea kwamba inaweza likajitokeza. Kama ambavyo unaweza kuwa unaona mwanzoni nilikusogezea hili tukio akiwa ndo kwanza ameanza swala la usafi. This time around tunaona pia kuna mtu ameongezeka kwa ajili ya kusupport pia. Lakini pia kwa bahati nzuri tumeweza kuona pia ulinzi umeongezwa kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa sawa, yani hakuna jambo ambalo linaharibika kutokea eneo hili la tukio. Nadhani kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji waliopita kwenye mitandao mingine ya kijamii wakaweza kushuhudia hili jambo, wanaweza pia wakawa wamejionea. Nadhani Mwana HAS_BILLION pia wewe utakuwa ni sehemu ya wale ambao wamefanikiwa kuweza kujionea. So endelea kuwa sehemu ya sisi pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakusogezea tukio zima namna ambavyo limeweza kujitokeza.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.